Oh. Don't love too much. Don't love too much. But Fred apologized. But these things will be a lesson to everybody. That sometime is teacher time that must be someone who think before this decision and don't make decision faster. You may destroy many things. You see? And learn not to love too much. Because too much of something is dangerous. Wengine watanielewa, wataanza kusema oh, nasema nini? But what I'm saying, don't love too much. Because too much of something is poison. Why do I say this? Unajua saa hii I'm very sure Fred akipata mtu na bibi yake karibu, hata kama angekuwa na kisu, hata kama hana kisu ama any silaha karibu na yeye, anaweza kupiga ngumi moja hadi ukufe. Narudia, Fred akipata mtu na bibi yake saa hii right now, unanisikiza? Fred akipata bibi yake na mtu wakiongea sahi, and by then Fred hana silaha yoyote, anaweza kupiga ngumi moja hadi ufaint ama ukufe kabisa. Why do I say this? Nikikumbuka the behaviors of Fred yesterday shock me. But nilikwambia uombe msamaha daktari ndugu yake Jay, but ulifanya hivyo. Don't rush into judgment. My fans, Fred's fans, Sinade's fans, Director Jay's fans, Mazuri's fans, musikue watu ambavyo wanakimbia sana kwa judgment. 'Cause that's why tuko na case. Case ukienda kotini inasikizwa, inasikizwa, inasikizwa even for 10 years. Baadaye inakuwa unajajiwa. But kama tungekuwa tuna judge tu kitu once and for all, hii dunia sijui ingekuwa wapi. Watu wengi wangepoteza maisha, watu wengi wangewachwa kwa umaskini, watu wengi wangeuliwa, watu wengi hawangesaidika. Justice haingekuwa. So jana niliona venye Senior Dave's fans walikasirika, Fred's fans walikasirika. Oh, Fred kuna kiburi, ah, Fred hapo ni mbaya, oh, Fred hapo ni mbaya. Then, by the way, alienda sana juu, but hatukuwa tumejua ni kitu gani, kwa nini ana behave hivi. We nyinyi mlijua the kind of love this man love the wife, his wife. Hata unaweza shangaa, unaweza shangaa amempenda hivi kwa nini? Ushawahi tafuta kitu kwa maisha yako kwa muda mrefu, ukipata hii, ukijaribu kupata hii unakosa, ukifikiria hii unakosa, hadi ulose tamaa, ulose, upoteze tamaa, nini, how do you call it, wapoteza imani ya kwamba unaweza pata hiyo kitu. That's what Fred went through before marrying Sarah. Amepatana na na private part zimezeeka, amepata na zile zimepanuka, imekuwa kubwa. Fred anasema sasa, Mungu wangu, nitapotea wapi? Nitafanya nini? Ameomba Mungu, amepata zile walizao kia watoto 20. Amepata zile hazina maana. Baadaye mwishowe Mungu anampea yule ambaye amejitunza, ako na respect and faithful. Si lazima apende, si lazima apende, lakini don't love too much. Usiweke mapenzi kwa roho, hiyo unaweza ua mtu haraka sana. Just love but not too much. Because unajua nini, sometimes it's very hard to trust someone, but lazima uangalie huyu mtu na msuku na mtu wangu anaweza fanya kitu kama hii kweli, anaweza fanya tendo kama hii kweli? Cause Fred maybe anaonanga zile movies za Nigeria, akafikiria hiyo kitu itarudi kwa bibi yake. Mtu anajifanya anatibu bibi yake, kumbe anakula bibi yake. Fred, what I would like to remind you is that endanga pole pole sometimes. Haraka haraka inaweza weka uharibu vitu mingi. Siyasema usipende Sarah. Sarah is your wife and love him. Love her very, love her sana, lakini don't love too much. Siku moja utapata mistake imefanyika mahali hautapumua. Yaani huwezi lala bila yeye. Na saa hii make sure Sarah amekaa kwa njia, amekaa mahali secure, mahali ambayo hawezi kidnapiwa.